Martha Karua, two Kenyan lawyers detained in Tanzania's Julius Nyerere International Airport. Welcome to RN Media News and remember to subscribe. Mtazamaji wangu, Martha Karua leo hii ameweza kusema kwamba amezuiliwa kuingia katika taifa jirani, nalizungumzia Tanzania linaloongozwa na Samia, Mama Samia Suluhu, akiwa na human rights defenders wengine na lawyers kama Lynn Ngugi, YouTuber maarufu, na mwingine anayefahamika kama Gloria Kimani. Akizungumza kwenye vyombo vya habari leo hii siku ya Jumapili asubuhi, alisema kwamba pasipoti yake ilikuwa imechukuliwa na ikakuwa referred to a supervisor at Julius Nyerere International Airport, kisha baadaye wakazuiliwa kuingia katika taifa jirani. Lawyer huyo amesema kwamba ajui ni kwa nini ametreatiwa namna kama ile, kwa sababu amekuwa ni prominent Kenya who is a member of EAC ama East Africa Community. Nikinukuu maneno yake alisema hivi: "I arrived at Dar es Salaam Mwalimu Julius Nyerere International Airport at 9 a.m. and immigration referred my passport to the supervisor, who has kept me waiting for an hour as she consulted her superiors. I'm concerned that as a citizen of Jumuiya, my access within the East Africa Community country appears inexplicably restricted," she stated. "Apart from me, Gloria Kimani and Ngugi Lynn are also detained. The common thread that binds us is that we are all guests of East Africa Law Society of Kenya, Faith Odhiambo, and the Uganda Law Society." The People's Liberation Party leader, who has been vocal about the oppression of the opposition leaders in the region, was visiting East Africa country over the detention of the opposition leader Tundu Lissu. She further claimed that the three were awaiting deportation from the airports as their entry was denied due to their interest in the case. The common thread between Gloria Kimani, a council member of LSK, and Ngugi Lynn is that are all guests of EALC and I guess all visitors who may be interested in the politically motivated case against Tundu Lissu, she claimed. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili la Martha Karua kuzuiliwa pale nchini Tanzania, taifa jirani linaloongozwa na Mama Samia Suluhu.